Kuna changamoto. Of course kuna mafanikio ambayo unahisi Mafanikio unaweza ukataja kama ni yapi?
Yes, mengi. Mengi, because sasa unajua kila kaunti iko na a chance tu. Ni kama umepewa karatasi plain kubwa kama hii meza, umeambiwa chora vile unataka up to a certain amount. Sasa depending on vile wewe umeweka ile priority ni utasema. So depending on what every county, sababu nikiangalia from a national point of view, kuna areas huko Wajir na wakuwa na barabara, ama nilisikia si walifanya sijui operesheni ya kwanza, wameweza kuleta equipment za hospitali in those far flung areas. Kuna areas ambazo walikuwa hata shule ilikuwa ngumu kuemploy teachers because ya shida mbalimbali ama distance na nini. Sahii kuna vile sasa mnaweza kuja mna bridge your gap. So kila kaunti ikikuambia mambo matano imefanya mzuri, haitakosa kabisa. Ukiangalia any county bila kupiga mtu, utaangalia kila mtu akona zile vitu mzuri mzuri amefanya, na pia kuna changamoto. Lakini sasa unfortunately tangu hayati Kibaki aje na mambo ya development, sasa Wakenya nao expectation iko juu sana. Sasa ukichaguliwa wanakungojea hapa kiapa na maendeleo umefanya gani, umeanguka wapi na vitu kama hiyo. So inafanya mtu akuwe na kila mtu kuna motisha wa kufanya kazi na ni mzuri sana because hiyo ndio inafanya watu, hakuna mtu anasleki ama anacheza na shughuli.
Ana delay.
But ya muhimu ni kuangalia ni nini hiyo kaunti ilikuwa inataka kufanya. Kama the priority ilikuwa sasa kaa tuseme Nairobi, sahii unaweza sema hata mambo ya fire response, unaona whether kumsifu ama kutomsifu, kukiwa na moto, response ile ya time ya kufika na ambulance kufika, unaona imeimprove. Kuna area ingine utaona ai, maybe hapa tuko na shida, changamoto, maybe barabara na lami ama kuzoa taka tuko na samulegevu, but hapa pengine unaona efficiency, mambo kama tulikuwa tunapeana leseni kama 10 ya fire, ya medical, ya nini, sahii iko maybe unified, so inakuwa rahisi kwa mfanyakazi, mtu anatafuta hiyo nini, so kuna both sides. So it's upon sasa the media ilete hizi vitu to the open, ndio mwananchi aweze kuangalia mpaka hapa niko sawa na huyu ambaye tulimpe kazi ama tuko tayari kubadilisha, na tunambadilisha kwa nini, So that isikuwe tu tunabadilisha kwa sababu wave imekuja.
Kwa nini?
Tubadilishe mtu because tunaona kuna potential bila kuangalia chama sana, because once ukiingia hata mwenzangu atakwambia once ukiingia pale bungeni, ile nini vazi ya kuingia inakuwa the discussions ambazo ziko, unless ale mmekazwa sana lazima mchukue party position. Usually unatumia akili yako. Unaona, ukiangalia hii naona aje hii ningeona nifanye hivi nifanye hivi, una consult na watu wako, unakuja unaweka mswada ambayo inafaa. So ya muhimu ni ku make sure watu wamehamasishwa na this is the right year ya kuanza hii biashara ya kuongelesha wananchi, especially sasa wale the new young voters ambao wameingia maybe 22, 18 to 22, 23 ambao 2, 5 years ago hawakuwa na IDs, na wale wengine maybe walivote mara yao ya kwanza, waweze kuunderstand what it matter, nini ya maana sana kuangalia kwa kiongozi.
Grace, ningependa kufahamu kutoka kwako kuhusiana na missed opportunities au fursa ambazo zimepotea iwapo serikali ya kaunti ama ya kitaifa.